Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo TV. Mimi ni Fadhili Komba, nayo taarifa kutokea huko mkoani Arusha ambapo rais wa chama cha wanasheria wa Tanganyika TLS Wakili Boniface Mwabukusi amewasili mkoani Arusha Machi 5 mwaka 2025 kuungana na Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro, mawakili wa TLS na wale wa serikali kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma ya msaada wa kisheria kwa wananchi wa Arusha. Wakati akizungumza na mamia ya wananchi waliojitokeza kwenye kampeni hiyo ya msaada wa kisheria ya Mama Samia iliyoingia siku ya 5 leo hii, Mwabukusi amesisitiza umuhimu wa kuacha hasira pembeni na kutafuta mwafaka kwa njia ya amani kwenye migogoro mbalimbali, akihimiza pia njia ya mazungumzo katika kutafuta suluhu za kijamii badala ya kukimbilia mahakamani.
Huduma ya msaada wa kisheria mnaionaje? Tuko nia yetu kubwa ni kuona kwamba wananchi wanapata msaada wa kisheria kwa namna nyepesi, rafiki, itakayofanya hata kama ulikuwa ni mgogoro wa kifamilia muweze kutoka mmeshikana mikono, kwa sababu nia ya sheria ni kuleta furaha, sio kuleta maumivu. Kwa hiyo eneo kama hili ni kwa ajili ya kuzungumza kama ndugu. Hata kama ulikuwa na hasira unaacha pembeni, tutafute nini? Mwafaka, ili tukitoka hapa asiwepo mshindi, kwa sababu sisi furaha yetu, hata mkija 10 mmenuna, mkitoka mmeshikana mikono, sisi ni ushindi zaidi kuliko kila kitu. Kwa hiyo ni sehemu nzuri, muitumie na msiishie hapa tu, mara zote mjaribu kutumia njia za mazungumzo, kwa sababu namna pekee ya kufanya wewe uishi kwa amani ni kuhakikisha jirani yako ana amani. Ukweli? Kwa sababu ukimfanya jirani aliye na wewe, hata kama ukitulia utapata utulivu. Kwa hiyo tunashirikiana na serikali, lakini nia yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba huduma za msaada wa kisheria ziwafikie wahitaji, ili wananchi wapatiwe utatuzi wa changamoto za kisheria, mwende kuzalisha mali, mlipe kodi, sio kila siku mahakamani, si ndivyo jamani? Kwa hiyo utumieni huu muda kwa umakini mno. Hakikisha kwamba kila mtu kama alikuwa na hasira ache, zungumza. Kama kuna sehemu ya kupoteza kidogo upate kidogo, fanya hivyo ili mwisho wa siku urudi ukafanye kazi kama raia mwema, na tupunguze mashauri yaliyojaa mahakamani. Asanteni sana.